Polisi kaunti ya Kakamega wanamzuilia msichana wa miaka 20 anayedaiwa kumuua nduguye baada ya mzozo kuhusu godoro.
Naam, kulingana na familia hiyo, wawili hao hata hivyo wamekuwa na mizozo ya mara kwa mara.
Na kama anavyoarifu Laura Otieno, familia hiyo sasa imesalia katika njia panda baada ya kumpoteza mpendwa wao kupitia mikono ya jamaa yake.
Majonzi katika boma la Mama Margaret Shioso katika kijiji cha Imukaya, kaunti ya Kakamega. Familia hii ikiliwaza makovu ya kumpoteza mwanao katika njia tatanishi. Oscar Shioso mwenye umri wa miaka 24 anadaiwa kudungwa kisu na dadake wa miaka 20 baada ya kuzozana kuhusu godoro.
Huyo ni brother yako, ungefanya hivyo, afadhali ungempiga tu na ishe. Juu mattress ni kitu 2000 peke yake, utakufa tu na uiache hapa. Sema huyo hata hakuna kitu nimefanya, huyu kisu hujamuumiza, ndio huyu bado anapumua.
Hata hivyo, wakazi hapo wanadai kuwa wawili hao walikuwa wakitofautiana kwa muda kuhusu mahusiano ya kimapenzi kati ya mshukiwa na mzee mmoja kijijini humo anayedaiwa kuwa afisa wa polisi. Tukio la leo kikidaiwa kuwa mojawapo ya vita vyao vya mara kwa mara.
Huwa anatongosananga na msichana, saa zingine tukiepa kidogo anaingia kwa room ya msichana analalia huko. Sasa na huyu kijana wangu hapendi hiyo. Ambia kwa ofisa wengine, ai mnisaidie ofisa kuchanga hapa saa yote sitaki. Afadhali achukue bibi aende naye.
Watutolee watu wote watoke, yaani watuletea hata watoto wadogo, maaskari wadogo watulinde kuliko hao wazee. Tunakunywa nao pombe asubuhi kufikia jioni, tena mtu anakufuata unaenda kulala naye kwako, alafu unampea chikoni alala hapo, ni askari.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika makafani ya kaunti ya Kakamega huku mshukiwa akiendelea kuzuiliwa kituoni Kakamega. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.